Inaitwa Kenya Wine. Wangapi wanajua hapo? Unajua hapa Mrs. Na ikawa ya kwamba tunaendesha huduma, sema amen. Tulipokuwa tunaendesha huduma, uwanja ile ikanyaguliwa na watu wa Somali. Tukaenda kutafuta nyumba South C, mahali inaitwa Mitumba. Nani anajua Mitumba South C? Kulikuwa na kijiji ilikuwa inaitwa Mitumba. Tukatafuta pale nyumba. Na nikaomba Mungu akaleta watu zaidi. Ilikuwa the year 2003. Sema amen. Hallelujah. The year. Na nikaomba Mungu akaleta watu. Lakini maajabu, Mungu alinipatia watu lakini hawalipi rent. Unaona hiyo masaibu. Hawalipi nini? Rent. Sasa ikafika mahali ambapo landlord akawa ya kwamba amenisukuma kiwango ambacho siwezi stahimili tena. Stella, siwezi kabisa kwa sababu nimeweka kwa kona kabisa. Na mimi sikuwa na gari. Sasa hizi niko na gari langu naweza paka hapo, hata kama matope iko nitapaka. Haleluya. Nilikuwa naendesha baiskeli. Baiskeli kubwa sana, nimeipatia jina Moses. Wale wanaijua wanaijua. Haleluya. Nisikize mzuri. Yesu izomenyo. Nilikuwa ninavaa tachi vile mchungaji umeona amevaa. Simeona vile amevaa. Yangu naye ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hii. Kwa sababu nilikuwa kafupi. Na nimejikaza na mama tu. Halo. Ilikuwa iko wapi? Sema. Ilikuwa ni taji ambayo inanishinda na nguvu. Na nikawa niko na mama ambaye mnaona na niko na mtoto. Sema amen. Sasa nilikuwa naweka mama na nabeba nini? Mimi ndio huyo Mombasa Road. Kwa baiskeli. Are together. Nasukuma kabisa, tunafika Mtumba na ubiri narudi. Sasa ikafika wakati huduma ikawa ni ngumu. Huduma ilipokuwa ngumu, mzee mchungaji Sunda kwa shehe, nikaambia mama, utakaa kwa nyumba, wacha mimi nitaenda wapi? Kanisani peke yangu. Na si kwamba naenda kanisani peke yangu, ilikuwa kwamba huduma imekuwa nini? Ngumu. Sema amen. Na kila wakati nilikuwa ninaomba ili nifike kule, nirudi kwa nyumba, nifunge ule mlango na niachane na huduma. Sasa kila Sunday ilikuwa inafika, nasema nitafunga next Sunday, sitarudi huko tena. Ikifika Sunday kitu inaniambia hapana, enda. Ninaenda, alafu nasema tena nitafunga next Sunday kwa sababu ya masaibu. Huduma ina changamoto, Stella. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inafika mahali nang'ang'ana zaidi, lakini roho inakuwa ni ngumu. Are we together? Maana wale watu ambao niko nao hawawezi lipa rent. Wale watu ambao niko nao hawawezi nifanyia budget. Wale watu ambao niko nao hata kutengeneza pancha ya mguu ya baiskeli hawawezi nitengenezea, it was 20 shillings. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa ninafanya nini? Ninasukuma mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninafanya nini? Nasukuma mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaacha mama wapi? Ugonjwa ikaingilia katikati. Nikaanza kugonjeka. Ndaluala. Nikaenda hospitali, pesa hakuna. Nikatafuta msaada wa matibabu, pesa mahela hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yesu isome. Na nikaambia Mungu, nahitaji siku moja hii huduma niweze kuifunga. Sheria matawi. Sema haleluya. Lakini baada ya kugonjeka nikaona mkono wa Bwana ukinielekeza.
Sema amen. Wale ambao waliokuwa nao marafiki wakanidhihaki, wakaamua wakaniambia kwamba wewe kila wakati utakuja hapa na baiskeli, watu wanaendesha pikipiki, lakini wewe unaendesha baiskeli. Watu wanaendesha magari, lakini wewe unaendesha baiskeli. Hatujawahi ona pasta ambaye anaendesha baiskeli. Wewe ni pasta wa kwanza. Wakanidhihaki, wakaenda kwa ministry, wakanidhihaki, wakaenda kwa PH, wakanidhihaki, wakaenda kwa kanisa zingine ambacho ziko na wachungaji walio na hela kuniliko mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndalekha Nyasaye tawe. 58. Ndalekha Nyasaye tawe. Mama Assembly, sijaiacha Mungu. Amen. Yule mama ambaye niliyelinda na yeye ibada, ikawa ya kwamba ananidhihaki ili kwamba mtoto wake aka take over, lakini mimi nang'ang'ana kwa baiskeli, na maana yeye ya alikuwa anaishi karibu mama kijiji, so anaweza fika pale kabla mimi nifike. Haoni ile uzito ambayo anapitia, akanidhihaki ya kwamba nikaache huduma ili kwamba mtoto afanye nini? Naongea na wale watu ambao wamedhihakiwa katika nyumba zao, watoke waende. Wale watu wamedhihakiwa katika kazi zao, waache ili zikachukuliwa ama zinyakuliwe na watu wengine tofauti. Naongea na wale watu ambao huenda hata katika nyumba unakaa, katika ploti, kuna mtu ambaye ameitamani. Huenda hata mahali ambapo unauzia njugu zako kwa uwanja, kuna yule aliyetamani anahitaji kumiliki ili uondoke uende, yeye aende. Mahali ambapo unauzia hoteli, kuna yule ambaye ametamani ili uondoke uende. Yakhusubira mabimba nambula wache, lakini utitatawe. Yakhusubira mazungu nambula uche, lakini utitatawe. Lakini nataka nikwambie leo, amini nani? Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwa mwepesi wa kuquit. Usikuwa mwepesi. Usikuwa mwepesi wa kutoroka. Amen. Nipatie kaandiko tukafupi. Nenya usale. Tumalize. Injili imehubiriwa. Kila siri vya tira hale. Ina tutambitina. Eh? Na intembo ulikale, tumesikia ndoto imekuja. Imesema kwamba mtu alikuja ako na kifua mbele, lakini.